Hujambo mwanafunzi, karibu kwenye somo letu la leo. Jina langu ni Mwalimu Nyawira. Today we are going to look at Swahili vowels. Irabu, irabu au vokali, au vokali. Sauti ni nini? Sauti ni sehemu ndogo kabisa ya neno ambayo haiwezi kugawika zaidi. Sauti ni sehemu ndogo kabisa ya neno ambayo haiwezi kugawika zaidi. Katika Kiswahili kuna aina mbili za sauti. Categories of sounds in Swahili. Number 1, irabu or vokali. Irabu or vokali, which are called vowels. And then we have consonants. Consonants, which in Swahili are called konsonanti. Konsonanti. In this lesson, we will learn about vowels. Katika somo hili tutajifunza irabu au vokali. Irabu au vokali ni nini? Irabu au vokali ni nini? Irabu ni sauti ambazo zinapotamkwa hewa haizuiliwi katika ala za matamshi. Irabu ni sauti ambazo zinapotamkwa hewa haizuiliwi katika ala za matamshi. They are sounds that when pronounced, air is not blocked in the speech instruments. They are sounds that when pronounced, air is not blocked in the speech instruments. Ala za matamshi ni nini? Ni sehemu za mwili zinazotumika wakati wa kutamkia maneno. Ala za matamshi ni sehemu za mwili zinazotumika wakati wa kutamkia maneno. Speech instruments are parts of the body used when pronouncing words. Swahili vowels are, irabu za Kiswahili ni A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Vokali hubainishwa kwa namna tatu. 1. Mkao wa midomo. Mkao wa midomo. 2. Mwinuko wa ulimi kinywani. Mwinuko wa ulimi kinywani. 3. Sehemu ya ulimi inayotumika kutamkia irabu husika. Sehemu ya ulimi inayotumika kutamkia irabu husika. Mkao wa midomo. Midomo inaweza kuwa imeviringwa au imetandazwa. Midomo inaweza kuwa imeviringwa au imetandazwa. Irabu ambazo hutamkwa midomo ikiwa imetandazwa ni Irabu ambazo hutamkwa midomo ikiwa imetandazwa ni A, E, I. A, E, I. Irabu ambazo hutamkwa midomo ikiwa imeviringwa ni Irabu ambazo hutamkwa midomo ikiwa imeviringwa ni O, O, U, U. Number 2, mwinuko wa ulimi. Mwinuko wa ulimi huwa kwa namna tatu. Mwinuko wa ulimi huwa kwa namna tatu. Juu, kati, chini. Juu, kati, chini. Irabu zinazotamkwa ulimi uinukapo juu ni Irabu zinazotamkwa ulimi uinukapo juu ni I na U. I na U. Irabu zinazotamkwa mwinuko wa ulimi uwepo chini ni A, A. Irabu zinazotamkwa mwinuko wa ulimi uwepo kati ni E na O. E na O. Number 3, sehemu ya ulimi inayotumika kutamkia. Sehemu ya ulimi inayotumika kutamkia irabu husika. Sehemu ya ulimi ambayo hutumika kutamkia irabu hugawika mara tatu. Sehemu ya mbele, sehemu ya katikati na sehemu ya nyuma. Sehemu ya mbele, sehemu ya katikati na sehemu ya nyuma. Irabu zinazotamkiwa sehemu ya nyuma ya ulimi ni Irabu zinazotamkiwa sehemu ya nyuma ya ulimi ni O na U. O na U. Irabu zinazotamkiwa sehemu ya mbele ya ulimi ni. Irabu zinazotamkiwa sehemu ya mbele ya ulimi ni E na I. E na I. Irabu inayotamkiwa sehemu ya katikati ya ulimi ni. Irabu inayotamkiwa sehemu ya katikati ya ulimi ni A. A. Sifa za irabu zinaweza kuainishwa katika mchoro huu. Tazama michoro ifuatayo jinsi ambavyo midomo, ulimi hukaa unapotamka irabu.